Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukapata ile nguvu ya kwenda kugombea, wakati unaona vijana wengi sana wana ile perception kwamba hizi nafasi ni za wazee?
Kubwa zaidi ninaloweza kusema ni kwamba ni kweli unaporudi mtaani katika maisha yetu ambayo tunayaishi, imeonekana nafasi ya mjumbe ni nafasi ndogo sana, yani nafasi ndogo, alafu pia ni nafasi ambayo inawastahili wazee. Yani hata kama kijana unakuwa na mtazamo chanya na maono, basi wanaamini kwamba hapana, ujumbe achana nao, hizo nafasi za wazee. Sasa ni vipi utaweza kusaidia jamii yako? Kwa sababu tunatambua mitaani ndio tunapoishi. Hakuna wilaya pasipo muunganiko wa mitaa. Hakuna kata pasipo muunganiko wa mitaa na hakuna wilaya pasipo muunganiko wa kata. Kwa hiyo nilivyotazama perception za watu zilivyo, nikaona kwamba hapana, mbona mimi naamini kwamba
Taasisi ya Hamasa na Samia ilikuwaje kuwaje ndugu yangu ukateuliwa huku? Eh?
Wanasema, nilisema hapo mwanzoni wakati naanza kuzungumza, nilisema kwamba hata kama iko nafasi chini kiasi gani, onyesha uwezo. Inaonyesha uwezo wako, uwezo wako ndio utakao kubeba. Ila kinachotufurahisha sisi ni kutanguliza maslahi pasipo kuonyesha uwezo.
Uwezo.
Hii nafasi imenifikia kabla ya hii kwenye hii taasisi ya Hamasa na Samia. Nakumbuka ni mwezi wa tatu mwishoni. Na watatu kama tarehe 20 na hivi. Nimekaa, nimetoka kuswali, ninarudi. Kwa simu yangu inaita, naangalia kuna comrade fulani akanipigia. Akaambia, bwana ndugu yangu, kwema kwamba bwana umeteuliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya Hamasa na Samia wilaya ya Ubungo.
Ubungo.
Nilikuwa naisikia wajua kwamba taasisi ya Hamasa Samia malengo yake ni haya haya na haya.
Tunataka sasa tujue malengo yake na kazi zake. Pengine kuna mtu saizi anasikiliza, anaisikia tu ndugu zangu na Njilinji huko hajui kitu kabisa. Na kuna vijana pia, tunajua ni mwaka wa uchaguzi. Kuna vijana katika watu ambao wanahitaji hamasa kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kupiga kura ni vijana.
Ndio. Ndio, ndio.
So pengine hawajui pia hiyo Hamasa na Samia ni kitu gani?
Taasisi ya Hamasa na Samia malengo yake makubwa, sawa. Cha kwanza ni kuelimisha jamii kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita yanayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hilo ndio lengo kubwa sana, lengo kuu.
Kuu.
La pili ni kuwahamasisha vijana katika namna bora ya kushiriki katika masuala mazima